Huu ni mtiririko wa maji ya mto Kizinga. Maji haya kwa sasa yanaonekana yakiwa na mtiririko wa kawaida kabisa, lakini siku mbili tatu nyuma zilizopita maji haya yaliweza kupoteza maisha ya kijana ambaye alikuwa anaishi maeneo haya, ambaye alikuwa anatumia maji haya katika shughuli zake za kawaida, lakini yakauondoa uhai wake. Wakazi wa eneo hili wanazungumziaje tukio la kijana huyo kufa kwa kumezwa na maji ya mto Kizinga?
Kiukweli tukio lililotokea hapa kwetu ni tukio la kusikitisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mpaka inafikia hali hii, sijui niseme ni mipango ya Mungu, kwa sababu Mungu akipanga hakuna binadamu mwenye uwezo wa kupangua, na Mungu anabaki kuwa Mungu na mamlaka yanabaki kuwa yake. Marehemu ni rafiki yetu, ni ndugu yetu kimtaa ambaye tunaishi naye vizuri tu, lakini ilivyotokea janga la mvua, unajua nchi yetu hii hususan Dar es Salaam ni mabonde, ni mabonde matupu Dar es Salaam nzima. Kwa hiyo kuna watu wa juu na watu wa chini. Sasa ili tukio lilivyotokea ni mambo tu ya kibinadamu. Kulikuwa na muokotano wa vyuma hapa, ndugu yetu akataka kuchukua chuma kwa maana ya kujikimu, ili akaenda kuuza na anajikimu. Katika kudumbukia ndo moja kwa moja ambaye siku tatu kaishi kwenye maji, siku ya nne ambayo ndo leo tumemuona pale, tunasubiri kwenda kumzika.
Kwa kweli hali ya miundombinu yetu sio mzuri. Kabla ya daraja hili tulikuwa tunavuka pale, maji yakijaa wanatuvusha 1000, wanatubeba mgongoni mpaka miundombinu kuja kutujengea hili daraja, lakini bado maafa yanatokea, maji mpaka kwenye majumba yanaingia na tunasababisha kupoteza vijana wetu. Ndo hali halisi.
Mimi jana nilikuwa tu hoteli, juzi nilikuwa hotelini kwangu pale nimekaa. Mara kidogo nikamwona yule kijana anachezea chezea pale maji. Tukawa tunamwangalia mwangalia, tunasema jamani mkatazeni maji yale. Lakini alikatazwa sana, lakini alikuwa hakusikia. Naona hata ndo hadi yake alikuwa kashapangiwa. Mara kukaa sekunde naambiwa yule mtu tangia alivyoingia hajatoka. Basi tukajajaa pale tukamwangalia mwangalia. Basi ndo mpaka leo.
Daraja lile tumelikuta lilikuwa la daraja la Dawasco, ile daraja kidogo dogo kile lilijengwa mwaka 53, tuliona maandishi pale. Kwa hiyo pale mahala mpaka sasa hivi mvua ikija maji yanakuwa mengi, mvua ikiondoka maji yanakuwa hakuna. Lakini ikiwa masika kama haya ndio kama ulivyoona, na mngekuja jana ndio mngeona kwamba mahali kubaya au kuna uzuri wake, kwa sababu maji yanaweza kujaa alafu yakarudi mara moja. Tukio hili, unajua mtu kama ukishaandikiwa kufa usikila mtu, kwa sababu bwana mdogo kuna watu walimuonya sana, walikuwa hawa watu wanaojenga barabara walikuwa wanabomoa kule mwisho, walikuwa wanabomoa lile daraja kwa ajili maji yasipite nje kule. Sasa kukawa na nondo zinatoka pale. Sasa yeye akawa anapata zile nondo kwenda kukata. Sasa kukawa na mwenzake wanabishana bishana. Mara ya kwanza watu wakamwambia bwana toka hapo. Mtu mmoja alikuwa anaitwa, tunamuita teacher au Minda. Toka hapo na maji mengi, usiachezee hayo maji. Yule bwana akatoka kazama, akawa anafanya kama michezo vile, alafu akaibuka akatoka nje. Kutoka nje akamwambia basi usiende tena. Yule bwana najua kifo kishamuita mtu, akaingia tena. Kuja kuingia, bahati mbaya akateleza. Alipoteleza kuzama, labda kama vile anavyofanyaga mitindo, tizamia watu kimya. Tukaanza waliokuwepo wakasema jamani yule haonekani tena vipi? Basi watu wakafika pale kuangalia angalia, ndio hivyo kimya. Ndio ikawa mwanzo wa kifo chake.
Kijana Sadiki Ally alikuwa bado ni kijana ambaye nguvu kazi ya taifa ilikuwa inahitajika kutoka kwake, kijana mchapakazi ambaye alikuwa bado ni mdogo. Huyu hapa ni baba yake marehemu Mzee Ali Masudi Gema.
Huu mto ni mkubwa na una asili ya kuzamisha watu, wanakufa kila siku. Ila tarehe 15 saa 10 ya jioni ndio nikapigiwa simu mimi na mwanangu, nikaambiwa bwana mwanao amezama. Kuja mimi hapa saa 11:30 na kweli nimeambiwa amezamia hapa. Kwa hiyo tumehangaika, tumemzamia zamia tukumpata. Jana tukaanza tena kuzama pamoja na mafaya walikuja tukasaidiana, hakuna. Ila leo saa 3 ya asubuhi ndio tumechokonyoa chokonyoa hapa, tumemaliza tukawa tumeenda upande wa kule kuangalia, ndio tukaiona nguo.
Kidogo hivi tukapiga piga mawe ile nguo ile, jamaa yangu mmoja ndo akaenda akafuatilia kuangalia, tunakuta mwili wa marehemu. Ndo tukamuopoa, tukamleta pale, tukawapigia polisi, wamekuja wakachukua maelezo tayari, ila mwili tumepeleka pale msikitini, ndo tunafanya mambo ya kukafini ili twende juu Yombo kule tukazike.
Ilikuwaje mpaka marehemu akazama na kusababisha kifo chake?
Alitoka pale alikuja kunawa hapa. Sasa ukamchukua ili dongo likamonyoka akaingia, kwa sababu maji yalikuwa mengi akawa yanazunguka, ndo akapotea moja kwa moja.
Tahadhari ni hivi, tuongee tu na vijana wetu, sio mimi tu, kwa sababu kila mtu ni mlinzi wa mwenzake, ili tuweke ulinzi pale na serikali pia ituangalie, sio litokee tukio lingine ili waendelee kuja kutuhoji, waendelee kuja watufanyie tu mchakato ile daraja liishe, ili tuishi kwa amani. Tunapata shida, tunateseka, sawa. Yaani hatutaki kuona tukio lingine linatokea. Wafanye mchakato tukio ili daraja liishe, na sisi tutajitahidi kuwatahadharisha watu ili lisitokee tena tukio kama lile.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania bado inaendelea kutoa tahadhari kuhusiana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha takriban kwa nchi nzima, hususan katika jiji la Dar es Salaam. Pia jeshi la polisi nalo kanda maalum ya Dar es Salaam limeendelea kutoa tahadhari kuhusiana na mvua hizi na kuhusiana na mito inayoendelea kujaa kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Ni vema wananchi kweli wakachukua tahadhari na kujikinga na madhara yatokanayo na mito kujaa yanayosababishwa na mvua hizi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, jina langu ni Safina Sheshe, Mlimani TV, elimu kwanza.